Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, kukaribishe ili tuweze kufahamishana na kupeana zile habari ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Hapa ndipo unapata zile habari mpya ambazo hujawahi kuzisikia popote pale. Ili usipitwe basi na habari zetu, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Ushagusa neno subscribe utakuwa umejisajili na chaneli hii, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kwenye simu yako ya mkononi, ya notification. Hivyo kumbuka tupo katika duru la pili la ligi kuu ya NBC katika mzunguko wa pili wa lala salama kukamilisha msimu 2024 na 25. Hivyo tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Hivyo mambo yamezidi kupamba moto baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa hapo Januari 15, na sasa macho ya wengi ama ya klabu nyingi kwa sasa yapo kuelekea katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Hivyo bana, mambo yanazidi kupamba moto bana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi mimi nina habari njema kuhusu mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutofanya usajili wowote katika dirisha dogo la usajili licha ya kumwongeza Elie Mpanzu, yeye pekee ndiye amekuwa amesajiliwa moja kwa moja ama ameingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili, na hivyo Simba kufunga usajili na Elie Mpanzu. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwa sasa ambazo zinahusu masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, inasemekana kwamba Simba wapo mawindoni kwa sasa kutafuta nyota mapema kabisa kabla jua halijazama kuelekea katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, na kazi hiyo ikifanywa na Azim Dewji ambaye ni mfadhili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka Azim Dewji pia ni ndugu wa mwenyekiti ama bosi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Mohamed Mo Dewji. Hivyo mzee Dewji bwana amefurahishwa na kiwango cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kilichofanya msimu huu katika michezo ya kimataifa, nazungumzia michuano ya Kafu, na sasa Simba ipo katika hatua ya robo fainali. Azim Dewji bwana, huyu ni mfadhili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, amefurahishwa juu ya ubora ambao umeonyesha Simba katika msimu huu katika michuano ya kimataifa. Hivyo amezamiria kufanya usajili mkubwa kuelekea dirisha kubwa la usajili akishirikiana na ndugu yake Mohamed Mo Dewji kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinasema kwamba Simba wameanza kuifukuzia saini ya mshambuliaji kutoka Bravo do Maquin pale nchini Angola. Kumbuka Simba walishacheza na Bravo katika michezo miwili ya hatua ya makundi, hivyo Simba wapo katika kuitolea macho saini ya mshambuliaji wa Bravo do Maquin pale nchini Angola, na si mwingine huyu ni JO Paciência. JO Paciência ni miongoni mwa nyota ambao wamemvutia sana kocha Fadlu Davids, na Azim Dewji yupo tayari kufanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba JO Paciência anatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu JO Paciência bana, huyu ni namba 9 typical bana katika kikosi hicho cha Bravo do Maquin. Hivyo Simba wanahitaji namba 9 nyingine kuongeza nguvu katika Eneo la ushambuliaji ambapo kwa sasa linaundwa na Christian Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala. Hivyo Simba wanatua kunako klabu ya Bravo do McQueen bwana kumng'oa mwamba huyu JO Pacencia, ambapo kwa sasa Simba wameanza kufungua mazungumzo na Bravo do McQueen kwa ajili ya kuipata saini ya mshambuliaji wao huyo JO Pacencia katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Bana, mchezaji mwingine ni kunako klabu bana ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia, ambapo Simba wanafanya namna ili ya kuweza kupata fullback ya kulia, na si mwingine huyu ni Balla Moussa Conte ambaye huyu jamaa bwana ni raia wa Guinea, hivyo amemvutia sana kocha Fadlu Davids. Hivyo ni miongoni wa wachezaji ambao wapo katika mafaili ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Balla Moussa Conte ni miongoni mwa nyota ambao wanatoka katika taifa la Guinea na anakipiga katika klabu ya CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia. Tumemwona pia katika michezo miwili ambao walicheza na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya makundi, hivyo kumvutia sana kocha Fadlu Davids, na kocha Fadlu Davids alihitaji kuongeza mtu katika upande wa fullback ya kulia ambapo yupo Shomari Kapombe pamoja na Kelvin Kijili. Kelvin Kijili amekuwa hapati nafasi sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo Simba anataka amletee Shomari Kapombe changamoto nyingine juu ya Balla Moussa Conte kutoka katika klabu ya CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia, na huyu ni raia wa Guinea ambaye huenda tukamwona katika dirisha kubwa la usajili akitua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na matamanio yote hayo ya kuboresha kikosi yanatoka kwa mfadhili huyo wa zamani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Azim Dewji, ambaye amevutiwa na ubora wa Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids katika michuano hii ya kimataifa ya kombe la shirikisho, ambapo Simba wamepata tiketi ya kuelekea hatua ya robo fainali, na si robo fainali tumeondoka kama vinara wa kundi A katika kombe hilo la shirikisho. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako mkononi, yani notification. Leo tulikuletea story kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuziwinda saini ya JO Pacencia, mshambuliaji huyu namba 9 kutoka na klabu ya Bravo do McQueen, na Musa Bara Conte ya bana, huyu ni raia wa Guinea anakipiga katika klabu ya CS Sfaxien pale nchini Tunisia, na ni huyu ni fullback ya kulia. Simba anataka uboreshe fullback ya kulia ili kuweza kumchallenge Shomari Kapombe. Gusa neno subscribe, kila habari itakufikia moja kwa moja katika simu yako mkononi, yani notification.